Naitwa Peter Joseph Nyekwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimeona nitumie fursa hii kwa kuwa hapa kwenye mkutano wako huu nikikuwa nikimwomba Mwenyezi Mungu nionane na wewe, nashindwa kukupata, au nionane na Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu, mamangu mzazi, kipenzi cha wananchi wa Tanzania. Leo hii kakutuma wewe, umekuja hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kero yangu kubwa na unyang'anyi na udhulumaji, hii kero hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kwanza nikuheshimu kwa heshima yako. Tuliwaambia sisi wote wenye kero wa ardhi twende kule, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nilienda kule kwa maelekezo tu wa ardhi, nikabidi nirudi kwa maelekezo jinsi kwa nawaeleza, wakasema maelekezo yako wewe kama kero ya wilaya ya Bahi, nenda kule kule kwenye wilaya ya Bahi, kwa hapa huwezi kuongea chochote. Nikaambia Mheshimiwa ardhi, leo hii mkuu wa mkoa kaja hapa, naomba nitumie fursa hii niweze kuongea machache. Kama Mheshimiwa mkuu wa mkoa utanisikiliza, naomba unitetee, hata Mheshimiwa Rais nachoongea hapa alisikie. Mkuu wa mkoa anaanza. Mheshimiwa mkoa, watendaji wa vijiji na wenyekiti wa vijiji wanaishi maeneo ya vijijini wanaonewa sana na watu wasio ambao hawajaenda kusoma. Mmoja wapo na mimi ambao nikuonekana sikuenda kusoma na familia yangu ya mkoa, mkuu wa mkoa na familia yangu ya Nyekwa Peter Joseph, ilionekana sisi ni walevi, tukajikuta Mheshimiwa mkuu wa mkoa tunadhulumiwa shamba. Shamba hilo ambalo sasa hivi limeota mchanga. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, unavyoona magari yote ambayo yanapita hapa yanaenda wilaya ya Bahi, yanapita mpaka Mbabala, yanaenda kuchukua ule mchanga yanayotokea eneo hilo la Nyekwa Joseph Nyekwa. Eneo hilo lilikuwa la babangu mkubwa pamoja na babangu mimi Joseph Nyekwa, ambao babangu mkubwa na babangu wote hao washakuwa marehemu, wametuacha tukiwa wadogo.
Malizia, malizia.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kesi yangu mwenyekiti wa vijiji na watendaji wanashinda kuisimamia. Nawaambia mimi naenda kwa mtendaji, naenda kwa mwenyekiti.
Najua Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Nyekwa, hadi sasa hujaeleza shida yako, nenda kwenye shida moja kwa moja.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nilikuwa wanisaidie mwenyekiti na mtendaji wa vijiji.
Wewe eleza shida yako hapa, una shida gani kule?
Shida yangu mkuu wa mkoa, mimi eneo langu lile liliuzwa, ambalo ni eneo la babangu Joseph na Nolo Nyekwa. Huyo Nolo Nyekwa ndio alinitunza mimi.
Iliuzwa na nani?
Hilo eneo liliuzwa na mzee mmoja anaitwa Manyele, alimuuzia Adiki hilo eneo la chimba mchanga. Mwenye eneo hilo ambalo mimi nilikuwa nalisimamia, leo hii mimi naendesha bodaboda, wenzangu ni matajiri. Ndio maana mheshimiwa nashinda kunizungumzia, nalia. Nilikuwa nimejitahidi sana nikimtafuta Mama Samia, nashindwa kumpata. Leo hii umekuja hapa, Mwenyezi Mungu atukuunganisha. Naomba kero yangu hii niisemee mbele ya wananchi. Kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na kuomba kwa heshima yako na busara yako, naomba unisaidie kwenye kero hii.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Marwa, uko hapa eh? Hebu chukua hizi document kaa naye huyu, umsikilize, umwelewe, alafu tuone tunamsaidiaje.
Asante sana mkuu wa mkoa wa Dodoma, mamangu nakupenda sana.